Setting up a development environment. Okay. So naenda kuangalia namna ya ku set up our React development environment. So kwa kuanza kuna tools ambazo zinatakiwa ili tuweze ku set up our development environment. So kwanza ukiwa unafanya environment configuration kwa ajili ya React application yako, kuna changamoto ambazo unaweza kukutana nazo. Sawa. Lakini changamoto hizo ni kwamba unaweza kukutana kwamba kuna multiple tools, different multiple tools ambazo zipo ambazo zina contain different APIs, zina contain different configurations, zinakuwa zina different releases versions. Kwa hiyo unaweza kukutana na changamoto kama hizo, versions zikatofautiana. Kwa hiyo inabidi manually ufanye updates ya hizo version ili ziweze kukaa sawa. Lakini pia unaweza kukutana na multiple environments, okay? Development environments tunaongelea. Kwa hiyo unakutana na multiple development environment ambako environment ambayo unaifanya wewe locally kwenye kompyuta yako kwa ajili ya development ni inaweza ikawa ni tofauti na environment ambayo unaifanya kwenye production, na also itakuwa ni tofauti na environment ambayo unafanya kwenye test. Kwa hiyo kila environment inahitaji ufanyie configuration yake. Lakini kitu kingine ni kwamba utakutana na different renders. Tunapofanya rendering kwenye DOMs ni tofauti pia, inabidi ufanye na rendering kwenye upande wa server side. Okay. So ila kuna tools ambazo zimetengenezwa ambazo zinarahisisha kufanya kazi hii kwa urahisi zaidi, ambayo mojawapo inajulikana kama Create React App, ambayo hii imetengenezwa na Facebook. So Create React App itakusaidia wewe kuweza ku install, ku set up your development environment kwa ajili ya React application yako kwa kufanya kila kitu. Kwa hiyo hii tool ni nzuri sana kwa watu ambao ni beginners ambao wanaanza, lakini pia ina changamoto zake, sababu ukitumia Create React App utakuwa haujifunzi zile necessary steps ambazo unatakiwa upitie, kwa hutojua kwamba kitu gani ambacho kinafanyika. Okay? So tutafanya kwa Create React App ambayo ni suitable way kwa watu ambao wanaanza, lakini pia tutaonyesha tena namna ya kufanya kwa kutumia njia ya kawaida ya manual. Okay? So what you need for now, unahitaji kuwa na, kwa ajili ya kufanya local development environment, unahitaji kuwa na Node ambao no, uwe ndani yake una Node package manager ambao inabidi uinstall Node. I suggest you install LTS ambao ni long term support kwa ajili ya kuepukana na changamoto tofauti tofauti ambazo zipo, lakini pia unahitaji kuwa na VS Code editor of your choice. Unaweza kuwa na VS Code ukatumia editor nyingine of your choice. Okay. Kwa mimi nitakuwa natumia VS Code. Okay. So ukisha install Node, kuna baadhi ya commands unazotakiwa uziranishe ili uweze kujua kama Node inafanya kazi vizuri. Kwa kama huja install, basi pause hii video uende uka install Node, then uranishe command ya npm -v, then ita display your current version of Node ambayo itaonyesha kwamba Node package manager tayari imo. Lakini pia inabidi uwe na uone version ya npx iwe included pia kwa kuandika npx -v kwenye kompyuta yako, haijalishi kama unatumia Windows au Linux. Lakini pia inabidi uandike command ya, I mean, ukisharanisha hizo kuangalia version kama zipo za npm na npx, now unaweza ukaranisha command ya npm install -g create react app ambayo hii itaenda kuinstalia the tools za kutengeneza React application locally on your computer. Lakini kuna njia nyingine ambako ukisha install hiyo unaweza ukatumia command ya create react app kutengeneza application yako ambayo utaweka create react app then application name. Lakini the suitable way ya kufanya, unaweza ukatumia npx moja kwa moja create react app then ukasema app name. Tofauti ya kutumia npx create react app na kutumia hii ya juu ambayo tumefanya some kind of installation, tofauti ni kwamba, okay, tofauti ni kwamba ukitumia inakuja hii. Okay, tofauti ni kwamba ukitumia npm -i, I mean npm install -g ambayo ni globally create react app, hii una install hii create react app tool ndani ya kompyuta yako, kwa hiyo itakuwa locally on your computer. Na unaweza ukaranisha command ya create react app locally ukiwa kwenye kompyuta yako na then uka specify application name. Lakini ukitumia npx ni kwamba npx x ime stand for execute, ambayo itaenda kucreate React application. Hii tofauti yake na kufanya hivi na hivi ni kwamba npx inaenda moja kwa moja kucheki kama kuna newest version ya Create React App, itaichukua ile, itai-download, then itaicache kwenye kompyuta yako. Okay, kuliko kufanya npm install globally create React App, hii ambayo itaenda kucopy all the package na kuzi download kwenye kompyuta yako, ambazo itakuwa kufanya ikitokea any new version, newer version, itakulazimu wewe kuweza ku update au ku upgrade manually kwenye kompyuta yako, lakini npx moja kwa moja itacheck the version ambayo itakuwepo, then ita download na ita cache kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo the npx way is the suitable way, lakini unaweza ukatumia zozote kati ya hizo. Okay, so it's time for demo. Hii ilikuwa just ni presentation, so the next module ambayo itakuja tutaonyesha demo namna ya kuinstall kuanzia mwanzo the node na namna ya kucheck version, okay, na tutaangalia namna ku create your first React application. So let's wait for the next module.